Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada ya hayo, ndugu zangu Waislamu ambao mnafuatilia kipindi hichi cha kujibu masuala ambayo mmetutumia kwa kunakili jawabu za wenye ilmu kuhusiana na masuala yenu, na kuamkieni mwanzoni wa kipindi hichi kwa maamkizi ya Kiislamu, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanikishe sisi pamoja na nyinyi kusema yaliyo sawa na kutenda yaliyo mema, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanikishe pamoja na wenzangu ambao wameasisi ukumbi huu na ambao wanauendeleza na kuusimamia, atufanikishe katika kuwa na ikhlasi katika kauli na amal, na atupe uokovu katika dini na dunia na akhira. Kisha tutaendelea katika kukunukulieni jawabu za masuala ambayo mmetuletea, na suala la mwanzo kwa leo linasema, anasema mwenye kuuliza, kama tunavyojua kuwa mtu akiingia kaburini akipata adhabu tu anakuwa ni mtu wa motoni moja kwa moja. Sasa nimepata kuambiwa kwamba kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna watu watapata adhabu kaburini kwa dhambi ndogo ndogo. Swali, je, adhabu si ya kumpeleka motoni au adhabu ile ni ya kumsafisha na machafu tu? Jawabu ya wenye ilmu katika suala kama hili, kwanza ni kubainisha kwamba adhabu ya kaburi imekuja katika hadithi nyingi, hata baadhi ya maulama wamezihisabu hadithi hizo kuwa ni mutawatira, kwa maana ni hadithi nyingi zilizopokewa kwa njia nyingi mfululizo. Kwa hiyo zinachukuliwa kwamba hazina shaka katika kuthibitisha adhabu ya kaburi. Na vile vile ndani ya Qur'ani zimo ishara zinazoashiria kwamba kutakuwa na adhabu kaburini kwa wale ambao wanastahiki adhabu. Mwenyezi Mungu atulinde. Na miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa zimezungumzia adhabu ya kaburi ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, ambayo amesema, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akitiwa kaburini maiti, au kasema mmoja wenu anapotiwa kaburini, basi hujiwa na malaika wawili weusi waliokuwa wamepiga buluu, kisha mmoja wao anaitwa Al-Munkar na wa pili anaitwa Nakir. Watamwambia, nini ulikuwa unasema kuhusu mtu huyu, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam? Basi atasema kama alivyokuwa akisema yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Atasema nashuhudia kwamba hapana anastahili kuabudiwa isipokuwa Allah na kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake. Basi watamwambia, tulikuwa tunajua kwamba wewe unasema haya. Kisha atapewa wasaa katika kaburi lake dhiraa 70 kwa 70, yani urefu ni 70 na mapana dhiraa 70, kwa maana atapewa nafasi, halitambana kaburi, lakini itakuwa nafasi kubwa. Kisha atanawirishiwa kaburi lake, litatiwa nuru, kisha ataambiwa lala. Yeye atasema basi kwa nini sirejei kwa watu wangu nikawaambie kwamba mimi ni katika ambao nishabashiriwa kuwa nitaokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu? Lakini wao watamwambia lala usingizi wa bwana harusi. Na bila shaka mwanamke ataambiwa lala usingizi wa bi harusi, ambao hautamuamsha au hataamshwa isipokuwa na yule aliyekuwa anampenda mno katika ahli zake, mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu atamfufua kutokana na mlalo wake ule. Kwa hivyo hivyo ndivyo hali itakavyokuwa ya muumini. Kisha hadithi inaendelea, na ikiwa huyo ni munafiki aliyetiwa kaburini, basi akiulizwa ulikuwa unasema nini kuhusu mtu huyu, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye atasema mimi nilikuwa nikiwasikia watu wakisema na mimi nikasema kama walivyosema, wala sijui. Kwa hivyo watasema sisi tulikuwa tunajua kwamba wewe unasema hivyo. Kwa hivyo hapo itaambiwa ardhi imbane, na itambana mpaka mbavu zake zitaingiliana, zitapishana. Kwa hivyo atabanwa na ile ardhi ya kaburi lake mpaka mbavu zake zitapishana, na atabakia katika hali hiyo ya kuadhibiwa mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu atamfufua kutoka katika mlalo wake ule. Kwa hivyo hii ni hadithi ambayo imepokewa na At-Tirmidhi na Ibn Hibban, na maulama wanasema ni hadithi sahihi ambayo hapa bila shaka inazungumzia adhabu ya kaburi. Lakini nani ambaye atapata hii adhabu ya kaburini? Kauli iliyokuwa sahihi inayotegemewa ni kwamba adhabu ya kaburi inawahusu tu makafiri na Waislamu waliofanya maasi makubwa bila ya kutubia, vile vile wanafiki. Ama waumini wa kweli ambao hawakumuasi Mwenyezi Mungu, na kama waliasi basi walitubia toba ya kweli, hawa hawatasibiwa na adhabu ya kaburi insha Allah. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema kwa uwazi, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Hakika wale ambao wamesema Mola wetu ni Allah, kisha wakanyooka, kwa maana wakafuata uongofu, wakanyooka katika njia ya uongofu, basi hao watateremkiwa na malaika wawaambie msihofu wala msihuzunike. Na hii wanasema wengi katika maulama ni wakati ambapo mauti yanawafika, basi malaika watakuja kuwabashiria, na vile vile inasemekana hata watakapofufuliwa vile vile watabashiriwa, kwa kauli nyingine kwamba hawasihofu wala wasihuzunike. Wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun, na furahikieni ile pepo ambayo mlikuwa mkiahidiwa. Kwa hivyo wao watabashiriwa tokea yanapofika mauti, na bali ipo kauli na vile vile kaburini hapo malaika wawili wanaobashiria kama tulivyoona katika hadithi iliyotangulia. Na vile vile watakapofufuliwa watatolewa salamu na malaika na kuambiwa hii ndio ile siku ambayo mlikuwa na siku yenu ambayo mlikuwa mnaahidiwa kwamba mtapata yani thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na amali njema zenu mlikuwa mkizifanya. Vile vile anasema Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, hakika wale ambao wamesema Mola wetu ni Allah kisha wakafuata uongofu wakanyooka katika njia ya haki, basi hapatakuwa na hofu juu yao wala hawatahuzunika. Kwa hivyo bila shaka ni aula kwamba wao wataepukana na adhabu ya kaburi ikiwa hakuna hofu yoyote juu yao wala hawatahuzunika. Ama ile hadithi inayosimuliwa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma inayosema law naja min adhabi alqabri ahadun lanaja minhu Sa'd, mpaka mwisho wa hadithi. Lau kama angeokoka na adhabu ya kaburi mtu yoyote, basi angeokoka nayo Saad. Na huyu Saad ibn Ubada, hadithi kama inasema aliminywa na lile kaburi mpaka mbavu zake zikapishana, na hali ya kuwa alikuwa ni mtu mwema huyu. Ndio maana hii hadithi inasema angekuwa yoyote anaokoka na adhabu ya kaburi, basi angeokoka kutokana nayo Saad ibn Ubada.
Basi hadithi hii ingawa imekuja hata katika Musnad al-Imam Rabi' rahimahullah, lakini wenye ilmu wanasema hadithi hii ni dhaifu kwa sababu haikuja na sanad, kwa maana ni katika hadithi inayoitwa al-muallaq, haikuja na sanad. Katika Musnad al-Imam Rabi' hadithi zilizokuja na sanad iliyotimia zinajulikana kwamba ni sahihi, zote ni sahihi. Ama zile zilizokuwa hazikuja na sanad iliyotimia, kama mfano hii ambayo inaitwa al-muallaq, kwa sababu imesemwa ndani ya hiyo al-Musnad kwamba amesema Ibn Abbas, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo haikuonesha kama nani aliyopokea hadithi hii kutoka kwa Ibn Abbas, na kwa hivyo katika ambao wanasema hadithi hii ni dhaifu ni al-Allama Sheikh Said bin Mabruk al-Qanubi hafidhahullah warah, amesema kwamba hadithi hii ni dhaifu kwa sababu ni muallaq, kwa hivyo haina hoja ndani yake. Kwa hiyo kama tulivyotangulia kusema, wanasema wenye ilmu, adhabu ya kaburi haiwapati waumini, haiwapati watu wema, lakini inawapata makafiri na vile vile Waislamu wenye maasi makubwa ambayo hawakuyatubia au hawakutubu kutokana nayo mpaka wamefariki nayo. Vile vile wanafiki ndio ambao wataadhibiwa, na bila shaka hawa mwisho wao ni motoni, waliyadhu billah. Na kwa hiyo hiyo adhabu ya kaburi ndiyo kama bashirio la kwamba wao watakwenda kuadhibiwa, au ni onyo kwamba wao watakwenda kukutana na adhabu, kama inavyoonyesha ile hadithi ambayo tumeitaja mwanzo. Ama kama anavyosema mwenye suala kwamba kaambiwa kuna baadhi ya hadithi zinaonyesha kwamba mtu ataadhibiwa kwa maasi madogo, basi labda yeye kakosa kufahamu au huyo aliyomwambia kakosa kufahamu hadithi inayosema kwamba watu wawili Mtume sallallahu alayhi wasallam alipita kwenye makaburi yao akasema, hakika watu wawili hawa wanaadhibiwa na hawaadhibiwi katika kubwa. Kwa hivyo labda alifahamu kwamba waliadhibiwa katika maasi madogo. La, wenye ilmu wanasema hapo inakusudiwa hawaadhibiwi katika jambo ambalo lingewashinda wao kuliepuka, kwa maana jambo ni wepesi kuliepuka ikiwa mtu ameazimia kuliepuka, lakini wao hakuliepuka. Na kwa hivyo pamoja na kwamba hili ni kosa kubwa, lakini ilikuwa wepesi kama ungekuwa umeazim kuliepuka ungeweza kuliepuka. Hivyo ndivyo inavyokusudiwa katika hadithi, kwani yalipotajwa mawili hayo alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama mmoja wao alikuwa hajitakasi na mkojo, na ama wa pili alikuwa akifitinisha watu. Kwa hivyo kufitinisha watu inajulikana kama ni katika kosa kubwa, na mtu kama hakutubia mwisho wake ni kuadhibiwa katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Na kwa ajili hiyo kuwekwa pamoja na kosa hili ni jambo la kutokujitakasa na mkojo kuna maanisha kwamba jambo hili vile vile ni katika makosa makubwa, kwa sababu bila shaka ikiwa mtu hajitakasi anapokwenda haja, akajiosha vizuri akajitakasa na mkojo vizuri, basi bila shaka haja hii au najisi hii itafika katika mwili wake, itafika katika nguo zake, na kwa maana hiyo atakuwa yeye akitekeleza ibada ambazo tahara ni sharti ili ziweze kusihi na kukubalika, atakuwa anazitekeleza hali ya kuwa hayuko tahir, na bila shaka ibada zake zitakuwa zinaharibika, na kwa maana hiyo atakuwa vile vile ni katika wanaofanya makosa makubwa, waliyadhu billah. Kwa hivyo bila shaka hadithi hii maana yake kama wanavyosema wenye ilmu ni kwamba hawa wawili wanaadhibiwa katika kaburi na hawaadhibiwi katika kosa ambalo hawawezi kuliepuka. Kwa hivyo aliposema sallallahu alaihi wasallam wama yu'adhabani fi kabira, na kusudia hawaadhibiwi katika kitu kikubwa ambacho kinawashinda wao kukiepuka, bali ni kitu kidogo, kwa maana akiwa mtu ana azma ya kukiepuka anaweza, hashindwi. Lakini wao wamepuuza. Yani mmoja wao alikuwa akitembea baina ya watu kuwagombanisha, akichukua maneno ya huku akiyapeleka kule, Ili awafitini wagombane, na hilo ni kosa kubwa kama tulivyosema, na limewekwa pamoja na kuto kujitakasa na najisi ya mkojo, na hilo bila shaka linapelekea mtu kutokubalika ibada zake zinazokuwa zinasharutishwa ndani yake tahara. Kwa hivyo hilo vile vile ni kosa kubwa. Kwa hiyo kwa ufupi, naam, hadithi hii inazungumzia kwamba mtu anaweza kuadhibiwa kwa jambo ambalo ni jepesi kuepuka, lakini hakuliepuka ingawa ni kosa kubwa. Lakini adhabu ya kaburi kama tulivyosema, kauli iliyokuwa sahihi inategemewa ni kwamba haiwafiki waumini na Waislamu waliokuwa wametubia makosa yao toba ya kweli, lakini inawapata makafiri na wanafiki na wenye maasi makubwa ambao hawakutubia hapa duniani mpaka wamekufa nayo, waliyadhu billah. Wallahu.